Ya kuamini kwamba wanao uwezo wa kuichangia klabu. Kwa kazi kubwa hapa hasa sio fedha, kazi kubwa ni kuanza kuandaa wanayanga, kwa sababu tumependekeza katika mipango yetu kwenda kubadilisha katiba ili kuruhusu sasa mfumo mzuri wa uendeshaji wa Yanga kupitia uwekezaji ambao pia unaweza ukawaruhusu watu wengi kuja kuwekeza. Sasa katika uwekezaji wa namna hiyo lazima uandae wanachama kwanza kufahamu namna ya umiliki wa timu, na timu hii inamilikiwa kupitia hiyo michango ambayo tulisema. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi gumu kubadilisha ile fikra kwa kuwafanya watu mpaka watu wakakubali, wakachangia, wakajituma. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwamba zoezi kwa kweli limefanikiwa sana. Na kamati ya usajili ilikuwepo ambayo ilikuwa ina jukumu la kusajili. Wamefanya kazi yao vizuri. Waliniomba tu niwatangazie kwa niaba yao, lakini wamefanya kazi vizuri. Naamini msimu ujao kikosi kitakuwa cha ushindani mkubwa sana. Hamasa huwa inaongezeka timu ikifanya vizuri, na ndio maana tulisema kwamba timu ikisajili vizuri, ikiwa na kikosi cha ushindani, baadaye watu watakuja, wataongeza hamasa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wenzetu walifanikiwa sana katika eneo hilo kwa sababu ya timu inafanya vizuri, na ndio maana watu wanahamasika kwenda uwanjani. Waendelee kuichangia klabu kwa sababu bado tunasema kwamba milango iko wazi, waendelee kuchangia, milango iko wazi, lakini kubwa zaidi ni katika ile michango ya mwezi mwezi ile ambayo ndo ina maana kubwa zaidi kwa wanayanga wote nchi nzima wakijitokeza katika mfumo ambao tumeuweka mzuri wa kuweza kutuma kiasi cha fedha hicho, na tumeweka kiasi cha fedha kidogo sana kwa ajili ya kuchangia uendeshaji. Wakifanya hivyo ndo timu zinavyoendeshwa katika baadhi ya maeneo. Watu wanadharau tu kwa kusema kwamba hili ni bakuli, lakini mwisho wa siku ukiangalia mifumo mingi ya uendeshaji wa timu ambazo zinategemea wanachama wake ndizo hizo. Sio kwamba mtu akitoa ndo ombaomba, lakini unatengeneza mfumo mzuri wa kumfanya mtu afurahie furaha yake, lakini pia achangie kile ambacho anacho kwa ajili ya klabu yake.